Nadhani umenielewa. Utake usitake atakuja.
Basi haya, kama ndio ulivyoamua.
Ndio nimeamua. Asante kwanza kwa kunikubalia.
Haya.
Na sio akija hapa mje mwanze choko, uje uanze chokochoko hapa.
Bwana wewe nenda.
Inatakiwa muishi kwa amani.
Nimesema hivi, nenda.
Ndio.
Mmeshaelewana lakini.
Nadhani umeshanielewa. Hana shida, hana shida.
Lakini kumbuka mkeo naye na moyo.
Ah, asante. Ah, mke wangu. Kama tulivyoongea jana. Ah, huyu ndio mke mwenzako. Na ninachoomba tuishi kwa amani. Nadhani umenielewa.
Sawa mume wangu. Mimi nashukuru kwa yote. Ila tu kumbuka na mimi nina moyo. Karibu mke mwenzangu.
Eh. Kwa hivyo tuishini kwa amani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mume wangu, mbona naona kama mke mwenyewe hajabadilika?
Huyo ndio jinsi alivyo. Hapo alipo amefurahi. Na ndio maana ameingia ndani kwa furaha. Hujamuona?
Hapana mume wangu, hajafurahi wala hana furaha.
Ah ah.
Inaonekana kukaa na mwenzako kuzungumza.
Usijali, mambo yote yataenda sawa. Twende mke wangu, twende ndani.
Be mume wangu.
Ama kwa hakika leo nimeburudika. Kwa sababu umelipitiliza kabisa. Sio Dar es Salaam peke yake. Na hili ndio nilikuwa nalihitaji.
Siku zote mwanamke anatakiwa amfanye mwanaume ajisikie furaha na kuwa yani ajielewe kwamba yuko mahali anapotaka kufika yeye.
Haswa, na hilo umelitimiza. Ama kwa hakika nimefurahi sana.
Nakupenda, ndio maana nafanya hayo yote.
Nakupenda pia. Kwa sababu umekuja wewe. Na hakika nimefurahi, nitaendelea kupata zaidi na zaidi.
Mume wangu, mimi ninachotakiwa kukifanya ni kufanya uwe na furaha kwa sababu nakupenda.
Haswa, ila sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Niambie mume wangu.
Ninachotaka mimi ni amani ndani ya nyumba. Yule hajui kitu hata kidogo, lakini yeye asijue kama mimi na watu ni vipi, lakini asijue chochote.
Hawezi kujua mume wangu, nitaficha siri yetu ndani ya nyumba.
Kwa sababu wewe ndio unanipa raha vizuri. Yule hata moshi alikuwa anifikishi.
Mume wangu usijali, mimi nakupenda na nitaendelea kukupa furaha kila wakati mume wangu.
Basi nafurahi. Nafurahi sana. Na nitaendelea kuonja mema ya dunia.
Sawa mume wangu. Sawa mume wangu.
Haya. Sasa. Karibu.
Bibi yetu tupishe, nataka kuongea na mume wangu.
Haya. Usijali mke wangu eh.
Sawa mume wangu.
Karibu mama.
Unajua nini mume wangu?
Ehe.
Mimi kuna ombi nataka nikuombe.
Bila shaka, kwa sababu sina la kukupinga, wewe ni mke wangu, lazima nikusikilize. Je, unataka kuniomba nini?
Naamini hutanikatalia.
Haswa sitakukatalia. Nitakukubalia kila kitu, ili mradi tu uniambie ni nini unachokitaka.
Mume wangu, sasa hivi wewe upo busy sana na mke mdogo. Kwa maana hiyo, mimi nakuwa mpweke sana. Hivyo basi nataka na mimi nitafute mtu wa kunipa kampani.
We.
Ndio. Nataka nitafute mtu na mimi ambaye atakuwa ananipeleka mpaka Kigoma.
Unajua mwanamke umeshaanza kunipanda kichwani eh?
Hapana.
Ni kitu gani unacho, yani saa zote nakusikiliza na kusikiliza, ndio hicho nataka kuja kuniambia mimi?
Mume wangu, uliponiomba ombi lako nilikukubalia hata siku sita.
Ndio nimekukubalia.
Na mwanzoni tulipoanza kuongea hapa uliniambia kwamba utanikatalia.
Hata kama mimi ninachoomba usinipande kichwani. Na huo kama ni ujinga ujinga wako unakuja kuniambia hapa mimi, hicho kitu sitaki nikusikia kabisa.
Si ujinga, si ujinga. Huu sio ujinga kabisa. Kwa sababu wewe unachokifanya kule na mkeo ni kitu gani? Kwa hiyo mimi ni boga humu ndani, si ndio?
Si tu Mimi sijakwambia wewe ni boga, ila mimi unachotaka kukifanya hichi hakiwezekani, na ninakuhakikishia abadan hakiwezekani.
Kwa nini siwezekani?
Sisi hatuko hivyo. Mimi ni mwanaume, lazima unisikilize.
Na mimi ni mwanamke.
Wewe na mimi, nani mwanaume?
Hapana.
Wewe na mimi nani mwanaume?
Hiyo haihusiani. Tulishaongea. Mume wangu, umeniambia niombe chochote utanikubalia. Mbona unakuwa kigeugeu wewe?
Hapana, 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 hapana. Hiyo kitu mimi sidhani. Haitakaje tokea. Labda uniambie kitu kingine. Usije ukaniambia baada ya kuleta kikaragosi chako kilete hapa. Sasa wewe mwanamke, naona kuna pepo limeshakupanda huko kichwani kwako. Kati ya mimi na wewe, wewe ndo unatakiwa wewe au mimi ndo natakiwa nioe? Wewe nimeshakuona sasa utakuja kupanda paka juu ya nywele zangu, sio kichwa tu. Mimi nimeshakuona na nimeshakuona na ukome.
Mume wangu, sasa mbona unakuwa mkali?
Lazima niwe mkali.
Aha. Kumbe mkuki kwa nguruwe. Yaani wewe huoni kabisa kwamba kuna tofauti? Eh? Sasa ni hivi, ukae tu ujue. Yaani wewe unachokifanya mimi kinaniumiza.
Hivi kinachokuumiza ni nini zaidi?
Sasa mbona unakuwa mkali?
Lazima niwe mkali, angali mimi ndio ninaumia.
Mume wangu, na mimi nahitaji faraja. Kama wewe unapofarijika na huyo mke wako. Na mimi nataka mtu.
Acha ushetani wewe mwanamke.
Kwa hiyo kwangu mimi ndio ushetani.
Wewe huoni kama uko na ushetani zaidi? Alafu wewe unaona mimi nakubembeleza sana eh? Naongea na wewe vizuri tuelewane twende sawa, wewe hutaki kuelewa. Wewe cha kwako nimekipokea humu ndani, ninakilea. Alafu mimi ninapokuwa nakuambia jambo unajifanya unakuwa mbishi. Sasa subiri utaona.
Yaani wewe mwanamke wewe ni korofi wewe.
Ndio nishakwambia, ndio nishakwambia.
Haiwezi katokea, haiwezi ikawa kitu kama hicho hata siku moja. Hii kitu imenitokea wapi ibilisi? Mwanamke mkorofi, mkorofi, mkorofi. Sasa nitajua mimi kati ya mimi na yeye nani kamuoa mwenzake. Maana naona sasa anataka kunipanda kichwani. Unanitazama nini?
Naona mambo sio mbaya. Naona utakuwa umefika ulikokuwa unataka.
Haswa nimefika Dar es Salaam. Ndio kama unavyoniona hivi nimeamka asubuhi. Ndio hivyo.
Sasa ni sawa.
Hiyo mke wangu, ama kwa hakika umenifikisha Dar es Salaam. Dar es Salaam nimeiona.
Ndiyo. Unajua mume wangu, nikwambie kitu. Mwanamke siku zote anatakiwa ni amfanye mume wake kuwa yani hafurahi, haenjoy
Haswa hilo imenipeleka mkuku mkuku kidogo kidogo nione kama vile nilikuwa napitiliza. Dar es Salaam mimi naona napitiliza.
Mambo ya kawaida mume wangu, mbona utazoea tu.
Sijazoea huyu mwenzako ndo hawezi chochote.
Ah, mume wangu, unafika mbali sasa mume wangu jamani.
Haya haya.
Mume wangu, huyu hapa ndo mgeni wetu, kama nilivyokuwa nimekuomba tangu juzi.
Umesemaje wewe?
Huyu ndo mgeni wetu na huyu mume wangu, si tulishaongea, lakini nilishakuomba mume wangu, wewe sasa hivi upo bize na huyo mkeo.
Mgeni wetu kivipi?
Kwa hiyo na mimi nimepata mtu, kwa hiyo ndo atakuwa anakusaidia na mimi niweze kufika Kigoma na mimi niweze kuitwa mama.
Wewe ulivyotoka hapa wewe mwanamke. Shikamoo bro. Kashike na wewe.
Wewe oh, unataka kuniambia ndani ya mwezi mmoja tayari imeshakuwa hivi?
Sasa shida yako ni nini? Sasa nilikuwa nimepata msaidizi wako. Ndio. Nimempata anakuwa ananifikisha Kigoma.
Ah, wewe haiwezekani. Mimi nakwambia wewe mwanamke wewe.
Wewe nini na mapanga? Yaani huyu mwanaume anajifanya chizi na kimwanamke chake kipo humu ndani. Wewe. Wewe nisubiri. Amani.
Yuko wapi?
Kwani yuko wapi?
Yuko wapi cha kigaragosi?
Nani? Kigaragosi mwanamke wako?
Lakini kwani wewe ulikuwa unamkimbiza nani?
Mbona wewe
Hapana. Sasa sikiliza nikwambie. Huyo yani nitamkatakata na mapanga.
Kwanza haya mapanga Leta mume wangu panga.
Nitamkata. Ah ah.
Wewe. Leta panga hii. Leta hapo.
Sasa mapanga nini unachukua mapanga yangu?
Twende nyumbani.
Twende nyumbani? Na hiyo mimba yako?
Hii mimba? Mtoto ni wa kwetu mume wangu.
Utaendaje nyumbani na hiyo mimba sio ya kwangu?
Ah, mume wangu, mtoto huyu ni wa kwetu. Mtoto huyu ni wa kwetu mume wangu. Wewe ulishindwa kunifikisha Kigoma.
Kwa hiyo mimi nikalee, itawezekanaje nikalee mimba ya watu?
Acha uboya bwana wewe, twende.
Ah. Itawezekanaje?